Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Yesu Kristo, anaendelea kututia nguvu ya karibu tena kwa kipindi cha leo. Kipindi cha leo, kipindi chetu kinaongelea kazi. Tufanye kazi ama kufanya kazi wewe kama Mkristo. Okay, basi tuombe kidogo, Mungu akutusaidie. O Yesu, kwamba nakushukuru Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba tusamehe dhambi zetu, maana sisi ni wanadamu. Tunasema asante kwa siku ya leo, kwa sababu Bwana unaendelea kuwa pamoja nasi. Pia kwa yule mtu ambaye anayesikiliza, tunamweka mikononi mwako, utusaidie kwa lolote ambalo tutakalojifunza siku ya leo, liingie katika akili yetu, katika masikio yetu, litufunze na litubadilishe. Kuomba na kushukuru hata milele, amen. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, unaendeleaje? Kwanza mimi namshukuru Mungu, naendelea kupata neema kulijua jina lake Yesu Kristo na kibali kizuri sana kuendelea kutembea ndani ya Yesu Kristo na kuendelea kumjua. Kwa hivyo basi, kwa siku ya leo tutakwenda kusoma kwa ajili ya kufanya kazi. Mm-hmm. Yes. Kwa hiyo tutakwenda kusoma Luka moja turi Luka 1:37. Luka 1:37 inasema aje? Inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu kabisa. Hata hili na mimi linanifunza, inamaanisha kila kitu kinawezekana ndani ya Yesu Kristo. Kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Inamaanisha tuwe tunajitahidi kuomba na kusoma Biblia na kufata na watu wengine wanaohubiri na kufata clip kindogo ndogo ambazo zinahubiri kwa ajili ya Yesu Kristo ili zitutie nguvu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu yuko pamoja na sisi, Mungu anatupenda, tunaendelea kulamka kila siku. Tuko tunafikiria kwa nini naweza nikapenda kuwa Mkristo, ni kwa sababu Mungu anahitaji uwe unamuomba, kwa sababu anatusaidia kulamka kila siku. Kwa hivyo basi, na tunahitajika tukuwe tunafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila anavyoona maandiko yetu nasema hivi, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hmm? Tuwe strong ndani ya Yesu Kristo. Pia twende tusome Yohana 6:27 na 28 na 29. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile andiko ni andiko nzuri. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Chakula chenye kuharibika ni kitu gani? Mambo yote haya ya dunia ambayo yanakuharibika, lakini tutafute kile chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kushika 10:28 nasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia turuke hapo mpaka twende 33. Twende mpaka 33 nasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kupaa ulimwengu, na kuupa ulimwengu uzima. Amen. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yes. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniamini hataona kiu kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haya maandiko mazuri sana, tena najisoma vizuri sana. Ndugu yangu msikilizaji, unaonaje hayo maandiko? Ni maandiko mazuri, endelea kusoma soma polepole mpaka utaelewa kwa roho yako takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia twende tusome Mithali 12. Mithali 12. Mithali 12:11. Methali nasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali Afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu. Bwana Yesu aturumie. Maandiko anasema hivi, alimaye shamba lake atakuwa na chakula. Yes, sometimes watu wengi hawapendi kufanya kazi. Tujitahidi. Hata na mimi nilikuwa mvivu, lakini sio mpaka mvivu mpaka nikose kutumika mambo mengine. Najitahidi katika Kristo. Yes, tusome Waebrania. Tusome Waebrania 6:10. 6:10 inasema, maana si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha ni vizuri sana mtu kukuwa anatumika kazi, kwa sababu unapokuwa unatumika kazi inabidi uwe unasaidia watu wengine ambao hawana, na ndio maana ile andiko linasema hivi, maana Mungu si dhalimu hata asahau kazi yenu, yes, na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni Mkristo unatumika kazi, unasaidia watu wengine, Mungu hajasahau kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke hilo ndugu yangu. Tusome Timotheo. Tusome Timotheo. Timotheo wa pili 2:15. Yes, Timotheo 2:15, 16. Inasema jitahidi. Maandiko yanasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtende kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo ya maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko hapa na mimi ninafundisha kwa sababu unajua mimi napenda sana kusema. Yeye mimi nasemaka sana, unakuta hata kwa status hivi nasumbua watu, abe mfanyeni hivi. Lakini ile andiko limenifundisha kwa siku ya leo, kwa sababu linasema jiepusheni na maneno yasiyo na maana ambayo sio ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Bwana Yesu aturumie. Na hii hapa verse ya kwanza alisema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu. Yaani tujitahidi, yani tujisukume, tukue tunafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tusome tena Waebrania. Tusome tena Waebrania. Waebrania 6. Waebrania 6:15 inasema, tusome kwa jina la Yesu Kristo. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kuna labda kuna nafasi uko unahangaika, unateseka, lakini uvumilivu unahitajika kwenye maisha yetu. Hata na mimi kabisa waga siko mtu wa subira sana, lakini waga naomba Mungu, Mungu nisaidie nikuwe na subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tuendelee Timotheo wa pili. Tuendelee Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2:6. 2:6. 2:6 hadi 10. Inasema, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ukilima lazima utapata matunda. Na ndio maana tufanye kazi. Yamfaa sana haya hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Amen. Wakristo wengi, na ndio maana nilikuwa nataka kuambia, ukikuwa Mkristo huwezi kuegamia kitu kimoja, maana Roho Mtakatifu huwa anaongea na watu sana. Unapokuwa Mkristo lazima ukuwe mtu wa kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa anakuja ndani kwako na kukuambia kitu kizuri cha kutumika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, tuendelee. Mkumbuke Mkumbuke, tuende ile nane, turudie tena saba. Yafaa sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda sana ya maandiko. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao wapate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko, mimi waga napenda sana maandiko sababu ni maandiko mazuri, yanatupatia ushindi na yanatufunza jinsi ya kumjua Yesu Kristo. Usiache Mungu katika maisha yako. No, kuna mambo mengi duniani lakini kukuwa na jitahidi. Tujitahidi katika uchekwa, udharauliwe, lakini Mungu ni Mungu. Na unaposoma Biblia unakuwa mtu ambaye unajifunza tena gisi ya kwenda kwenye njia zako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mathayo 11:28. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Tumalizie hapo. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko mazuri sana. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sisi wafanya biashara, unakuta unafanya biashara unachoka, peleka kwa Mungu. Mizigo yote ambayo uko nayo peleka kwa Mungu, ndugu yangu msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, Mungu anatupenda sana tena sana. Hey, Mungu anatupenda sana tena na kutujali sana. Tusome maandiko yetu mazuri. Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko mazuri sana haya. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna uzima wa milele, na ndio maana inabidi tunatumika, tunasaidia wengine na tunafanya mambo mengine mazuri kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupenda na tuko pamoja, na usisahau kusubscribe. Ya siku nyingine tena nikikuwa na kingine kaneno ambao naona kama vile mtakahitaji, basi nitawaletea maverse. Na hiki kitabu ni kitabu kizuri sana, kinabadilisha maisha, hata uwe kichaa wa aina gani. Jitahidi kukuwa na kisoma hiki kitabu. Mungu awabariki sana. Bye guys.